Mambo vipi? Leo tuko hapa na Ally Rehmtullah ambaye leo anazindua hafla yake ya Ally Rehmtullah 2020 Kwetu Kwetu ambayo inafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kikubwa ni kwamba kuna models ambao watapita jukwaani kwa ajili ya kuonyesha nguo mbalimbali ambazo watu basi ukizipenda au wewe ukizipenda au mtu mwingine akiipenda, basi unaweza kaenda kwa Ally Rehmtullah na kwenda kupendeza na kutokelezea kivingine.
Kila mwaka Ally Rehmtullah anazindua collection yake mara moja kwa mwaka, na kawaida inakuwa mwanzoni wa mwaka, lakini safari kwa sababu ya corona ilibidi tufanye mwisho wa mwaka. Show yetu hii ilikuwa Kwetu Kwetu kwa sababu tulifanya kazi na tumecheza na vitambaa za Kiafrika, which is kitenge, kutoka High Tech na Fly Girl. Changamoto ni nyingi kabisa kwa kweli. Kwanza najua maandalizi hii ilianza mapema sana, ilianza wakati wa corona, sijakuwa na kazi sana, ndo nilianza kubuni mavazi hizi. Mpaka leo tumehakikisha zimeonyeshwa, wageni wamefika, so na furaha sana kwa kila mtu aliyojitokeza kwenye shughuli hiyo. Unajua hapa Tanzania hatuna viwanda za zinatengenezwa kama seti nini, vitambaa za kuchanganyia. So inakuwa changamoto kutengeneza nguo na nguo za na vitambaa za nje. So inabidi tu tuende Kariakoo kununua vitambaa tunazopata tunafanya, lakini ningeshauri wa serikali wa invest zaidi kuhakikisha kuna viwanda za kutengeneza satin, chiffon, georgette na vitambaa zingine apart from kanga na vitenge Tanzania. Mimi kabisa naheshimu kazi za watu na naheshimu watu nafanya kazi nao. Sijawahi kumliza msichana hata siku moja au kumdhulumu hata siku moja. Biashara za nguo imepungua kwa sababu watu walipungua kutoka na vitu kama hizi, lakini sisi tumejiongeza. Tulianza kutengeneza barakoa na tulisajiliwa kabisa na serikali, tulipata license ya serikali kushona barakoa na tuliuza sana. Of course barakoa sio kama ilikuwa na faida kubwa kwa sababu barakoa bei zake ni ndogo, kazi ni nyingi na raw materials pia kutengeneza barakoa iliongezeka sana kwa sababu watu waliona kuna demand yake. Lakini mwisho wa siku wafanyakazi hata moja hajalala nyumbani, hajakaa nyumbani kisa hamna kazi.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko hapa katika uzinduzi wa Ally Rehmtullah 2020 Kwetu Kwetu, na tumeona mambo mengi sana yamefanyika, lakini pia yeye mwenyewe amesema kwamba ilibidi afanye kabla au yani nyuma ya mwezi huu, lakini kilichomkwamisha ni kwamba ule ugonjwa wa corona ulivyoingia nchini Tanzania. Lakini pia ameelezea jinsi ambavyo ulivyomuathiri yeye katika masuala haya ya fashion, lakini pia ameshukuru sana kwa jambo lake hili leo kutimia kama vile ambavyo alitarajia kwamba watu wangemsapoti, watu wangejitokeza kwa wingi, watu wangekuja wakiwa wamependeza, na ndivyo hivyo hivyo ambavyo imetokea siku hii ya leo. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Zayuda.